أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أئمة الهدى ومصابيح الدجى ومن تبعهم واكتفى وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل وأطيعوه، واجتهدوا رحمكم الله في فعل ما يقربكم من ربكم سبحانه وتعالى، فما هذه الحياة الدنيا إلا مزرعة للآخرة، والسعيد حقا من استثمر أيامه ولياليه، ولا سيما الأوقات الشريفة والأزمنة الفاضلة، في التزود من الأعمال الصالحة والعبادات والطاعات التي تقربه من ربه. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumshukuru Mola Azza wa Jal kwa fadla, neema na tawfiq ya kufikiwa na haya masiku bora. Innakum ayuha almuslimuna taishuna ayaman fadila adhima, tunaishi katika masiku bora ndani ya mwaka mzima, mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Haya masiku Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri kwa nabii wake sallallahu alayhi wasallama na umma kwa ujumla, akisema wadhakirhum biayamillah, wakumbushe wanadamu kuhusiana na masiku za Allah, wakumbushe wanadamu kuhusiana na neema za Allah, wakumbushe wanadamu kuhusiana jinsi gani alivyotekeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala maamrisho yake na hatua alizowachukulia waja ambao walikaidi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakirhum biayamillah. Ayuha almuslimun, hadhihi alayamu alfadila, haya masiku bora, qad aqsama Allahu fihin au bihin, Allah ameapia haya masiku kwa ujumla akisema walfajr wa layalin ashr, anaapa kwa masiku 10 baada ya kuapia wakati wa alfajiri. Wa layalin ashr, na masiku 10, yani siku 10 za mwanzo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Kisha anaapa hasa baada ya kuapa kwa masiku yote 10, Allah anahusisha kwa kiapo kinachofuata moja katika haya masiku 10 ama mawili kati yake. Anasema washafi walwatr. Ashafu ni idadi inayogawanyika na viwili, alwatru idadi isiyogawanyika. Ashafu makusudio yake ulama wanatuambia ni siku ya tarehe 10 au siku ya 10 katika haya masiku ambayo itakuwa insha Allah ndio siku ya kuchinja yaum an-nahar, siku ya Eid. Alwatru idadi isiyogawanyika ni tarehe 9 ambayo itakuwa kesho biidhnillahi taala, na itakuwa ni siku ya Arafa. Maashira almu'minin, amma qaribin tastaqbiluna afdala hadhihi alayam, hivi karibuni baada ya masaa machache tutakuwa ni wenye kupokea hii siku bora, tutakuwa ni wenye kufikiwa na hii siku adhim ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuapia tu katika Suratul Fajr, bali katika Suratul Buruj anaposema was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidi wa mashhud. Viapo hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha yaumul maw'ud, siku iliyoahidiwa ni siku ya Kiyama. Ashahid Inachoshuhudiwa ni siku yaumul jumaa, wal mashhud yaumu Arafa, kinachoshuhudiwa ni siku ya Arafa, yaumun mashhud. Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilisha umma huu na kutupatia hii siku ya Arafa, na kwa ubainifu na maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama akatubainishia kwamba hii ndio siku kubwa zaidi katika ulimwengu mzima. Leo tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja inafahamika kama yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya, mahujaj wanaelekea maeneo ya Mina na ibada ya haji inaanza rasmi leo. Wamefika Mina kuanzia asubuhi ya leo na wataendelea kumiminika katika maeneo ya Mina wakisubiria kesho waelekee katika kisimamo cha Arafa ambayo itakuwa ndio nguzo kuu. Mtume akisema alhajju Arafa, hija nguzo yake kubwa ni Arafa. Kwa yeyote ambaye atafika kwa makusudio ya kutekeleza ibada ya hija lakini akapitwa na kisimamo cha Arafa, basi hija yake haijatimia wala haitokubaliwa. Maashira almu'minin, tunazungumzia fadla au fadhila za siku hii ya Arafa, na tuangalie baadhi ya matukio ambayo yanaashiria utukufu wa siku kama hii. Katika hadithi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allah subhanahu wa ta'ala akhadha al-mithaqa min dhahri Adam alayhi salam binamana yawma Arafa فأخرج من صلبه كل ذرية ذرأها فنثرها بين يديه ثم كلمهم قبلا قال تعالى ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Katika hii hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma anasimulia kutoka kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala akhadha al-mithaq, Allah alichukua ahadi. Allah subhanahu wa ta'ala alichukua ahadi min dhahri Adam, kutoka kwa uti wa mgongo wa Nabiullahi Adam alayhi salam, binamana, katika uwanja au jabali ya Arafa, yauma Arafa, siku ya Arafa, kabla hatujaumbwa, kuanzia kuumbwa kwa Adam alayhi salam, baada ya kuumbwa nufus za dhurriya kizazi cha Nabiullahi Adam, Allah alitoa nufus hizi, nafsi zote, na akazitawanyisha mbele yake mfano ya wadudu au mbegu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, ana kwa ana, bila pazia, bila wasita, kallamahum faqal, Allah akauliza hizi nafsi akisema, alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu? Qalu, nufus zote za wanadamu zikajibu kwa kusema bala, kwani bimaana wanakiri ya kwamba kweli Allah ndiye Mola wao. Sote tumekiri, waumini na wasiokuwa waumini, nufus za wanadamu wote, nafsi hizi zilikiri zikisema ya kuwa shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Twatoa ushahidi ya kwamba siku ya Kiyama hatutokuwa na sababu, hatutokuwa na kisingizio na kusema kwamba hili jambo hatukuwa na habari nalo. Hii mithaq ilifanyika siku ya Arafa, jambo zito. Sote tumeumbwa, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kutupatia miili aliumba kwanza nafsi, na nafsi zote hizi ashhadaha Allahu ala nafsi, Allah alizitaka zitoe ushahidi mbele yake na zikakiri kwa kauli moja kwamba yeye ndiye Mola muumba. Ayuha almu'minun, inna yawma Arafa huwa al-yawm alladhi anzala Allahu fihi hadhihi al-ayata al-'azima haythu yaqulu 'azza min qa'il al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Siku ya Arafa tarehe 9, siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hijjatul wadaa, akiwa katika uwanja wa Arafa, akateremkiwa na aya pale Allah anapothibitisha akisema, al-yawm, hii leo siku ya Arafa, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimewaridhia, nimewachagulia ya kuwa Uislamu ndio mfumo bora kabisa wa maisha. Mmoja katika Mayahudi alikuja kwa Umar radhiallahu anhu na kusema, hey Umar, inna ayatan fi kitabikum law anna alaina ma'ashira alyahudi unzilat latakhadhnaha ida. Kuna aya katika kitabu chenu ambacho mwakisoma, laiti aya kama hii ingetuteremkia sisi Mayahudi, basi aya hii ingekuwa sababu ya kusherehekea pakubwa, ingekuwa ni furaha kubwa, bali siku hiyo tungeifanya ni Eid kwetu sisi Mayahudi, kwa sababu imekuja recommendation, imekuja approval ya kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika. Hakuna kitabu chochote kati ya vitabu vya Samawi imekuja takrir kama hiyo ya kwamba dini imekamilika, abadan, illa katika Qur'ani. Uislamu ni dini ambayo imekamilika. Kisha anasema huyu Yahudi ya kwamba laiti aya kama hiyo ingeteremkia sisi Mayahudi, basi tungekuwa ni wenye kusherehekea, kushangilia, bali kuadhimisha siku kama hiyo. Akasema Umar radhiallahu anhu, kwa sababu alikuwa ni mtu Allah alimjalia ufahamu wa kina. Umar akasema, wallahi najua aya unayozungumzia, najua aya hii ilishuka katika munasaba ipi, najua aya hii mtume aliteremkiwa na hii aya akiwa sehemu gani. Ni aya alyawma akmaltu lakum dinakum hadi mwisho. Mtume aliteremkiwa nayo siku ya Ijumaa ikiwa ni yauma Arafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hijjatul wada. Bali kabla Mayahudi kusema kwamba wataifanya ni Eid, Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alishatangaza kwamba yaumu Arafa wa yaumu nahr wa ayamu tashriq iduna ahlul Islam. Yaumu Arafa, siku ya Arafa tarehe 9, yaumu nahri, siku ya kuchinja tarehe 10, ayami tashriqi, siku tatu baada yake tarehe 11, 12 na 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Yote haya ni masiku ambayo ni iduna, ni idi yetu ahlul Islam, Waislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, siku kama hii ilitokea takrir minas samaa, kutoka juu ya mbingu, ya kwamba dini hii imekamilika. Na latifa kidogo katika alfadhi ama kalimati ya aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala kusema akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati. Je, kuna hikma gani? Takmilatu shay wa itmamihi. Akmaltu, nimewakamilishia; atmamtu, nimewatimizia. Yote inakuja kwa maana ya kukamilisha jambo, lakini kwa diqa, undani na kina ya maneno, alfadhi zinazotumika ndani ya Qur'ani kuna maana ziada. Alkamal bimaana la yastaqbilu aziyada. Allah kusema akmaltu lakum dinakum, ingetoshelea kusema atmamtu lakum dinakum, lakini anasema akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Inapotumika lafdhi akmaltu, ay la yaqbalu ziyada, hakuna ziada. Bimaana dini haifai, haiwezi kubali nyongeza, hakuna kuongezea katika dini. Ama ni'am, katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, atmamtu tamamu shay bimaana qad yaqbal az-ziyada. Neema inakuja ziada na ziada. Baada ya kuja kwa mtume kwa umma huu ni neema, mtume hijra ni neema, mtume futuhati zote ni neema, Hata baada hijjatul wadai kulitokea futuhati zinginezo, Waislamu wakawa ni wenye kushinda vita. Hizo ni katika neema chungu nzima. Neema inazidi kumiminwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu, wala haikukamilika tu kwamba ilimalizikia katika siku ya Arafa katika hijjatul wada. Hii tu ndio kwamba ni mulahadha ambaye ni vyema pia tuweze kufahamishana ya kuwa akmaltu lakum dinakum, dini hii haikubali nyongeza yoyote. Mtume akifariki dini hii alikuwa ashakamilisha. Ama neema za Allah tungali twazipokea tena na tena na tena. Ayuha almuslimun, inna fi yawmi Arafa yarwi au ruya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna Allaha yubahi bi ahli Arafatin malaikata as-samaa fayaqul unzuru ila ibadi haula jauni shu'than ghubra, jauni shu'than ghubra. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala yubahi bi ahli Arafat, Allah ni mwenye kujivunia na kujifakhiri kwa wale waliosimama katika kiwanja cha Arafa. Bi ahli samaa, anajifakhiri kwa walioko mbinguni malaika zake. Kisha anaambia malaika zake, undhuru ila ibadi haula, watizameni waja wangu hawa, jauni shu'than ghubra, wamenijia kutoka maeneo mbalimbali. Angalia hali yao walivyo, shu'tha, nyele zao zimesokota, ghubra, wamejawa na vumbi, wako katika hali ya kunyenyekea mno, na wote wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anajifakhiri na watu wa ulimwengu, akijifakhiri kwa malaika zake. Bali katika riwaya zinginezo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akisema, hawa waja wangu wamekuja wakiniomba, wanatamani katika radhi zangu, wana hamu nazo, wanahofia adhabu zangu, hali ya kuwa hawajaona katika adhabu zangu chochote. Basi shuhudieni ya kuwa qad ghafartu lahum, nimewasamehe hawa watu. Na huu msamaha, ndugu Waislamu, haiendi tu kwa watu ambao wamesimama katika kiwanja cha Arafa, bali neema kama hii Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa umma wote huu, umma ambao umri zetu ni fupi, lakini Allah anatutakia khair. Allah yatutakia khair. Fadhila kama hii hakuiweka tu kasira ya kwamba ni hasa kwa wale ambao wamefunga safari wakafika maeneo yale ya hija. Si kila mmoja wetu aliye na uwezo huo, la, bali kuna wengineo ambao wako na nia, wako na azima, lakini habasathum al-udhr, wamefungiwa kwa sababu ya udhuru walizonazo. Kwa sababu ya udhuru kama hizi, Allah akatupatia nasi mlango ambao tunaweza tukashiriki na wao angaa kupata msamaha huu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Arafa, akasema ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da, au an yukaffira as-sanatayn. Mtume akiulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Arafa anasema, na imani na matarajio makuu kwa Mola wangu ya kuwa itakuwa ni sababu ya mja mwenye kufunga saumu yake itakapokubaliwa atasamehewa makosa ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaofuatia. Mwaka uliopita yani 1445 ambayo tunaishi, mwaka ujao 1446 ambao tunautarajia. Wafutia makosa ya miaka miwili kwa saumu ya siku moja peke yake. Angalia fadhila kama hii, maghfiratu dhunubi. Ndio moja katika riwaya zikaja kusema ya kuwa ma ru'ya shaitanu yawman huwa fihi asghar wala adhar wala aqhar wala aghyadha minhu yaumi Arafa. Shetani hajapatikaniwa kuonekana kwamba ni mnyonge mno, ameaibika mno, bimaana amedharaulika ama amejikunja kwa hali ya masikitiko.
Haijapatikana siku ambaye shetani anakuwa ni mwenye kudunishwa zaidi kama siku ya Arafa. Wama dhalik lima yara ma tanazzalu au ma tatanazzalu min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala ala ahli al-ardh, kwa yale anayoshuhudia rehma za Allah zikimiminika kwa walioko duniani, wale waumini, kwa jinsi gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anawashushia rehma zake katika siku ya Arafa. Jambo hili lamdunisha mno shaitan al-la'in. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika fadla siku hii, Rabbuna azza wa jalla yadnu min ibadi, Allah subhanahu wa ta'ala yashuka. Hakuna siku yoyote katika masiku ndani ya mwaka Mwenyezi Mungu huteremka ila katika siku ya Arafa. Masiku mengineyo yeye huteremka wakati wa usiku, inapobakia thuluthi ya mwisho ndani ya usiku, yanzilu rabbuna ila samai dunya, Allah yashuka hadi wingu wa dunia, kisha ananadi, hal min sa'ilin fa'utihi, hal min mustaghfirin fa'aghfira lah, kuna yeyote anayetaka jambo nimpatie, kuna yeyote anayetaka msamaha nimtakabalie, nani anayetubia katika makosa yake niwe ni mwenye kumghufiria makosa yake. Lakini wanaonadiwa saa hizo wote wamelala 444. Ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala yatunadi, anatuita njooni munitake mahitaji yenu niwapatie. Lakini saa hizo tuko wapi? Saa hizo tumelala. Yote haya hukariri mwaka mzima, kila usiku. Ama katika siku ya Arafa, Rabbuna azza wa jalla yatanazzalu ashiyata yaumi Arafa, Allah hushuka jioni ya siku ya Arafa. Na mtu asiulize kaifa nuzul, yashuka vipi? As-su'alu anhu bid'ah wal imanu bihi wajib. Nuzul maruf, inajulikana kushuka ni kutoka ulu ila taht, kutoka sehemu ya juu kuja chini, hiyo ndio kushuka. Lakini unapouliza kaifia yashuka vipi Allah, al-imanu bihi wajib, lazima tuamini kwa sababu ni kauli, hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma as-su'alu anhu bid'ah, wewe kuja na swali la kizushi kwamba yashuka vipi, yashuka vipi, utaelewa wapi? Yako wewe ni kukubali kwamba Allah yashuka, usitake kuuliza yashuka vipi, bal angalia umeelekezwa ufanye vipi kustafidi katika muda na nafasi kama hii. Anasema Aisha radhiallahu anha katika kuonyesha fadhila siku hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim almalaikata fayaqul madha arada haula. Hakuna siku yoyote miongoni mwa masiku ambamo Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaacha huru waja wake kutokamana na moto wa Jahannam zaidi ya siku ya Arafa. Hakuna siku ambayo wengi mno wanaachwa huru kutokamana na adhabu ya moto wa Jahannam kuliko siku ya Arafa. Bali Allah yadnu, Allah husogea, ndio pale tukasema hushuka, kisha anajifakhiri kwa malaika zake akisema madha arada haulai, walitaka nini, wanataka nini hawa waja wangu? Jambo jingine ndugu Waislamu, siku hii ya Arafa kwa sababu imejaa rahma tele, tumesema tutasamehewa, tutapokea msamaha wa Allah, tutakuwa ni wenye kuepushwa na moto wa Jahannam. Tukifunga tutasamehewa makosa ya miaka miwili. Ndio siku ambayo Allah alichukua ahadi kutoka kwa nafsi ya kila mmoja wetu. Ndio siku ambayo ilitokea ukamilifu wa dini hii kutoka mbingu ya saba. Zaidi ya hii, Mtume asema khairu duai duau yaumi Arafa, dua iliyo bora zaidi ni dua inayosemwa siku ya Arafa, siku ambayo ndio siku adhimu katika mwaka mzima. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin a'zama inda Allahi min yawmin nahar, hakuna siku ambayo ina utukufu mno mbele ya Allah katika mwaka mzima kama siku ya kuchinja, yani tarehe 10, thumma yaumul qarri, kisha tarehe 11 inayofuata baada yake. Na hakuna amali bora zaidi atakayetekeleza mja katika siku hiyo zaidi ya pale kumwaga damu kwa ajili ya Allah, iraqati dam Unamwaga damu, bimaana unakuwa ni mwenye kuchinja mnyama wako kwa kujikurubisha kwa Mola wako, na yote hii ni kufuata na kuiga mienendo ya Khalilai Rahman, wapendwa wawili wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni Nabiullahi Ibrahim alayhi salam na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama mashru'iyat al-udhiya fi al-kitab was sunnah, sharia ya kuchinja, amri ya kuchinja imo ndani ya Qur'ani na vile vile katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako kisha uchinje. Na hii kweli inatueleza jinsi tunavyofanya katika salatul Eid. Mwanzo inakuja salatul Eid, thumma yati ba'dahu an-nahr au adh-dhabh. Baada ya sala inafuata kuchinja, na hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume kimatendo alitekeleza amri hii, kwani kwa miaka zote alizoishi katika mji wa Madina, Mtume aliishi kwa muda wa miaka 10. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema Mtume katika kila mwaka katika miaka 10 hizo hakuwaipitwa na ibada hii ya kuchinja, bali Rasul sallallahu alaihi wasallam alionekana kama anavyosema Anas bin Malik radhiallahu anhuma kwamba dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bikabashaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wasamma wa kabbar wa wadaa rijlahu ala sifahihima. Mtume alionekana akichinja wanyama wawili wanene tena wenye umbo zuri wenye kuvutia, aliwachinja kwa mikono yake yeye mwenyewe, huku akisema takbira Allahu akbar, akisema bismillah, na akaekelea miguu yake kwenye shingo zao, akawa ni mwenye kukata yeye mwenyewe. Lakini ndugu Waislam, kuna masharti ambayo yanafungamana na mnyama wa kuchinjwa. Tumesema ni sunnatu muakkada. Jambo hili inaangaliwa uwezo wa mja, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Iwapo huna uwezo haukalifishwi wala hutoingia katika dhambi, lakini una uwezo. Man kana lahu wus'a wa lam yudhahi fala yaqribanna musallana. Una uwezo wa kuchinja ukafanya uchoyo na ubakhili ukose kuchinja siku hiyo, Mtume anasema angalau jitenge, usikurubie katika msala wetu, tunakuja kushuhudia salatul Eid.